Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, ambapo tutaziangalia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti hayo. Kumbuka leo ni siku ya Alhamisi tarehe 22 Juni 2023. Tutakufahamisha magazetini, lakini kabla ya kukuletea yale yaliyojiri katika magazeti, tumkaribishe Loshilu Saningo ambaye atakuletea elimu ya mpiga kura. Karibu.
Asante sana. Siku ya leo katika elimu ya mpiga kura tutaendelea kuzungumzia juu ya kukosa sifa za kugombea kiti cha udiwani. Mtu yoyote hataruhusiwa kugombea kiti cha udiwani kama atakosa sifa zifuatazo. Kwanza, kama hajatimiza miaka 21. Pili, kama hajui kusoma na kuandika katika lugha ya Kiingereza au Kiswahili. Tatu, kama sio mkazi wa kawaida wa halmashauri anayogombea. Nne, kama hana kipato halali kinachomwezesha kuishi. Lakini kama si mwanachama na mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa chenye usajili wa kudumu. Kama ametiwa hatiani kwa kosa lolote na mahakama yoyote nchini kwa kosa la ukwepaji kodi ya serikali ndani ya kipindi cha miaka 5 kabla ya siku ya uchaguzi. Asanteni.
Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukafahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, siku ya Alhamisi Juni 22, ambapo tunaanza kuliangalia gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wake wa mbele, gazeti hili linaongozwa na habari ikisema bilioni 234 kufungua uchumi kusini, ni habari kipamba ukurasa huu. Lakini habari nyingine inasema serikali yapokea taarifa kamati ya wafanyabiashara, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili, na ikipamba na habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipokea taarifa ya kamati maalum aliyoiunda kupitia kuchambua na kutoa mapendekezo ya kutatua changamoto za wafanyabiashara nchini kutoka kwa mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. John Jingu huko Dodoma jana. Anayeshuhudia hapo pembeni ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Dr. Jim Yonazi. Ni habari picha ambayo ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasema wateka mtoto wadai milioni 50, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele pembeni hapa mwa gazeti hili la Habari Leo. Twende katika habari za michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo linaongozwa na habari ikisema Hersi asema tulieni mtafurahi, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele. Habari nyingine inasema Simba yajitabiria ubingwa mapema, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Tulikamate gazeti la Nipashe likiongozwa na habari inayosema tozo miamala simu kufutwa, muswada watua rasmi bungeni, kodi ya majengo kuongezwa, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti la Nipashe. Habari nyingine, Lipumba aichambua bajeti, atoa angalizo, ajali ya lori na basi ilivyoua 7 kujeruhi 49 huko Njombe. Ni habari hii ya kusikitisha ya ajali ya lori ikiua 7 na wengine 49 wakijeruhiwa. Habari hii kutoka huko Njombe. Habari za michezo, Nipashe linaongozwa na habari ikisema Simba yakiri fukuza fukuza makocha iliwanyima ubingwa, yasema uchumi mdogo pia sababu ya kupoteza wachezaji makocha wazuri msimu huu ya panga dash dash dash. Ni habari ikiandikwa kurasa huo mwisho. Na nyingine ikisema Msuva aipa Yanga nafasi kumsajili Ambundo apewa thank you, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mwisho gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru tulikamate kwa sasa ikisema nchi yazidi kufunguka, ni habari ikiambatana na habari picha ikimwonyesha waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, ni habari ikipamba katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Uhuru. Katika ukurasa huu vile vile kuna habari ikisema ukitoa mkopo kausha damu, faini au kifungo gerezani, ni habari kwa wale wanaotoa mikopo ya kausha damu maarufu sana hii katika jamii kwa sasa. Wanasema ukikopa huu mkopo ndugu yangu, ni kama vile umetolewa damu yote mwilini. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa habari za michezo, upande wa michezo kuna habari ikisema Rais Dr. Samia apewa 5 tena, Na kuna habari picha hapa ikionyesha bila shaka vijana hawa wakisakata kabumbu katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira linaongozwa na habari inayosema maaskofu wa kunwa uongozi wa Samia. Habari nyingine ikisema Tanzania kuwa ya pili kuhamia masafa ya 5G. Habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Majira. Kwa upande wa michezo Majira kuna habari ikisema Kikwete apongeza tamasha la Samakiba, wameonyesha mfano kwa jamii. Ni habari ikiambatana na habari picha ikimwonyesha rais huyu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete akimkabidhi kombe Samatta hapa, akionekana na kocha huyu Jamhuri Kihwelo Julio Alberto Pereira Tarantini akipokea kikombe hicho baada ya mchezo maalum ambao ulichezwa kati ya timu ya Samatta na timu ya Alikiba. Haya ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Uhuru na habari picha hiyo. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mwananchi kuna habari ikisema kauli ya Majaliwa yaibua wadau, wabunge walia kodi ya ngano, mafuta na bando. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Mwananchi na ikipamba na nukuu za wabunge hao ambao wameonesha vilio vyao kwenye kuhusiana na mambo hayo. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ikisema siri vikongwe wa miaka 102 na 90 waliofunga ndoa kanisani. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu. Ni siri gani hiyo? Basi fuatilia gazeti la Mwananchi. Twende tukamilishe kwa upande wa gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wa kwanza linaongozwa na habari ikisema kwa nini Msuva Yanga, kocha Msimba ammezea mate. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele. Robertinho asema nimepata mashine, asema kempu yake ni wiki 5 za moto. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu na ikiambatana na habari picha ndogo hapa ikimwonyesha kocha huyo wa Simba. Naam, ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mwana Spoti ambayo inatutimishia kipindi hiki cha magazetini leo. Basi kwa niaba ya mwenzangu Loshilu Saningo, basi mimi naitwa Hussein Makame. Tukutane tena kwenye kipindi cha magazetini leo kutoka hapa NEC Online TV. Kwa heri.